Stori ya kifo cha Luteni Jenerali Igor Kirillov, ambaye huyu alikuwa ni mkuu wa wanajeshi ambao wanahusika na masuala ya radiolojia, chemical pamoja na masuala ya biological weapon katika vikosi vya jeshi la Urusi, imekuwa ni story ambayo of course imeibua hisia za watu wengi sana duniani, na hata Team Russia nimeona watu wengi sana wakimind wakisema kwa nini Urusi ni kama inachukulia poa matukio ambayo yanafanywa na Ukraine, kwa sababu kitendo cha kuuawa kwa mtu muhimu kama huyo ambaye amekuwa akiratibu vitengo vya silaha za nyuklia, vitengo vya silaha za kibiolojia pamoja na silaha za kikemikali mpaka anauawa, inawezekana ni triki ambayo Urusi wamezembea sana mpaka anauawa pamoja na msaidizi wake. Ifahamike huyu mwamba aliuawa siku ya Jumanne kwenye mlipuko ambao ulisababishwa na kutokea kwa kilipuzi ambacho kilitegwa karibu na makazi yake pale Moscow. Na baadaye tukaona moja kati ya maafisa kutoka pale Marekani walizungumza kwamba Ukraine ilikuwa ipo nyuma ya mauaji ya Luteni Jeneral Igor Kirillov, ambapo pia tumeona afisa mstaafu wa CIA anayefahamika kama Larry Johnson amezungumza akasema kitendo cha kuuawa kwa mkuu wa wanajeshi wa ulinzi wa radiolojia, kemikali pamoja na biolojia wa Urusi ilikuwa ni moja kati ya kitendo ambacho kimetengenezwa pia na watu wa magharibi, hasa wale ambao wanahusika na vitengo vya biolab katika taifa la Ukraine, kwa maana ya wale ambao wanahusika na vitengo vya silaha za kikemikali pamoja na silaha za nyuklia. Anasema Marekani wamehusika kwa 100% katika tukio hili kwa sababu Marekani wamekuwa wakitoa pesa nyingi sana ambazo zinafadhili wa Ukraine kufanya mauaji ya kutumia hizo biolabs. Wakati wowote unapopata pesa nyingi kama hizo, basi unaweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na uhalifu wa kupangwa, na hivyo ninadhani Ukraine waliumiza maslahi makubwa ya kifedha ili waweze kuwa sehemu ya kufanya shambulizi hilo. Kiev bila shaka ilishauriana na ujasusi wa magharibi wakati wa kupanga njama ya kumteketeza bwana Kirillov, ambapo alisema kwamba operation hii ni operation ya kisasa na ilikuwa ina kiwango kikubwa kabisa cha kupata usaidizi kwa sababu Ukraine hawana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo huyu ni afisa wa zamani wa CIA anakiri kwamba Marekani wamehusika kwa 100%. Ifahamike Luteni Jeneral Igor Kirillov na msaidizi wake anayefahamika kama Ilya Polyakov waliuawa katika mlipuko nje ya jengo la makazi huko Ryazansky Prospect kule Moscow. Tukio hili lilitokea Jumanne majira ya saa 12 hivi za asubuhi kwa saa za huko, ambazo ni kama saa 3 hivi kwa saa za kwetu. Na taarifa za awali zilianza kusema kwamba bomu lilifichwa ndani ya eneo la nyumba hiyo na lilikuwa limelenga kabisa lango la kuingilia. Muhusika wa shambulio hilo la kigaidi aliwekwa chini ya ulinzi, ambapo hii ni kwa mujibu wa taarifa ya FSB, ambapo alisema mshambuliaji huyo alikuwa ni raia wa Uzbekistan na aliajiliwa kama mtu ambaye anafanya upelelezi kupitia ile huduma ya ujasusi ya pale Ukraine. Jenerali mkuu wa juu wa Urusi alikuwa akishutumu mara kwa mara Ukraine na wakuu wake wa Marekani kwa kuendesha maabara za mimea na kupanga mipango ya kutengeneza silaha zenye sumu ambazo walikuwa wakizipeleka katika mataifa mbalimbali. Ifahamike huyu bwana Kirillov yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye alitoa taarifa za kwamba ile COVID-19 ulikuwa ni mpango ambao ulitengenezwa na Wamarekani, na yeye alizungumza akasema yale au ulikuwa ni ugonjwa ambao umetengenezwa maabara na Wamarekani na walikuwa wana sababu zao maalum na sio kama ambavyo ilikuwa inasemekana kuwa ni China. Na baadaye alianza kutafutwa sana. 2019 mnafahamu ile COVID-19 ndo ilijitokeza na dunia ikaingia kwenye janga kubwa sana, na hata kuona hatukufa tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kutokana na ukweli kwamba ndugu zetu wengi sana walipoteza maisha, raia wengi sana walipoteza maisha Na kwa hiyo huo mwaka 2019 huyo bwana Igor yeye akatoa chapisho kwa serikali ya Urusi kwamba Marekani wamehusika katika kutengeneza virus ambayo wakaipa jina la COVID-19 ambayo ilikuwa inalenga kupoteza watu wengi sana duniani, lakini ilikuwa inalenga Marekani hawa waweze kutengeneza fedha nyingi, kwa sababu mataifa mengi sana yalijikuta yanatakiwa kusign mikataba mbalimbali, matumizi ya zile COVID sijui vaccine pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tokea mwaka 2019 mshikaji akawa anatafutwa vibaya mno na Wamarekani. Kwa hiyo hajatafutwa jana tu, watu wengi wameanza kumjua baada ya kifo chake, lakini ni kwamba ametafutwa hata kabla Urusi hawajaanzisha ile special military operation pale nchini Ukraine ambao walianzisha mwaka 2022, wakati huyu jamaa alitoa takwimu hizo mwaka 2019, na ifahamike yeye aliteuliwa kama mkuu wa kitengo hicho pale Urusi mwaka 2017. Kwa miaka miwili tu baadaye akawa ametoa taarifa hizo ambazo zilikuwa ni taarifa hatari sana pale nchini Marekani. Sasa Luteni Jenerali huyu Igor ambaye ni mkuu wa kikosi cha ulinzi wa kemikali biolojia cha pale Urusi ni aliuawa. Sasa ni matukio gani ambayo yanaionyesha kwamba Marekani ni ukweli imehusika katika mauaji hayo? Kwanza ni huyu ndiye ambaye aliibua taarifa kuhusu utafiti haramu wa kibiolojia wa Marekani, ambapo idara ya jimbo la Marekani ilishiriki moja kwa moja katika mpango wa ushirikiano wa usalama wa mazingira ambao ulianzishwa na aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, na maeneo ya kipaumbele sana ya utekelezaji wa mpango huo ilikuwa ni pamoja na Mashariki ya Kati, Asia ya Kusini, Mashariki, Ukraine pamoja na Afrika. Kwa hiyo kwenye biolabs nyingi sana za Marekani ambazo zilikuwa zimewekwa pale nchini Ukraine. Yani kwanza muelewe, moja kati ya mataifa ambayo yana biolabs nyingi. Napozungumzia biolabs ni maabara za kibiolojia ambazo zinatumika kutengeneza aidha ni magonjwa, kufanya tafiti mbalimbali. Marekani amewekeza, zipo nyingi sana pale nchini Ukraine, kwa sababu chini ya utawala wa Obama program nyingi sana za kibiolojia za Marekani zilipelekwa katika mataifa mengi kama vile Ukraine, na walipandishwa hadhi hawa watu wa Ukraine kwa kupitia ile wizara ya mambo ya nje, na wakawa sasa wanapata nguvu kubwa sana kutoka kwa magharibi, na ndio maana magharibi au Marekani wakawa wanailinda vibaya mno hiyo Ukraine. Sasa mpango wa vita ya kibiolojia ya Pentagon ni moja kati ya vitu ambavyo viliibuliwa na huyo bwana Igor. Taasisi ya utafiti ya matibabu ya magonjwa ya kuambukiza ya jeshi la Marekani ilihusika katika kukusanya vimelea hatari duniani kote, hati ambazo zilifichuliwa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ambazo zilithibitishwa. Yani wakati Urusi wameanzisha ile special military operation pale nchini Ukraine, mnakumbuka tuliwahi kuwaletea zile documents mbalimbali mwaka 2022 23 zilizokuwa zinaonyesha namna ambavyo Ukraine inatumika kama sehemu ya kufanyia kutengeneza hizi biological weapon, kutengeneza au kufanya tafiti mbalimbali. Watu wengi wanachukuliwa wanapelekwa kule nchini Ukraine, wanatumika kama chambo, yani kama kufanyiwa utafiti na namna nyingine. Sasa Marekani yenyewe inajitayarisha kwa janga jipya. Maeneo ya kipaumbele sana kwa Marekani kwa hivi sasa ni sera ya maandalizi na majibu kwenye janga ambalo wanataka kulitengeneza, pamoja na kutengeneza chanjo pamoja na dawa za kukomesha virus ambazo zitakuwa ni virus ambazo zimebadilishwa vinasaba. Yani Marekani wao sasa hivi wanatengeneza mipango ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na hizo zinaitwa biolabs ambazo zinatengeneza magonjwa, na zikishatengeneza magonjwa yanaletwa huku duniani, halafu wanadamu wanaanza kuhangaika, na baada ya hapo wao wanakuambia sisi tunaleta chanjo, na hiyo chanjo ili muweze kuipata basi kuna mikataba fulani mnafaa kuisign ili mwisho wa siku maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho walikifanya hao jamaa zetu wa Marekani. Sasa kumekuwa kuna maswali mengi sana kwamba kwa nini Urusi ni kama haijibu, kwa nini Urusi ni kama wanachukulia poa matukio ya namna hiyo. Kimsingi ni moja kati ya maswali ya msingi sana, na ifahamike huyu bwana Luten yeye wakati ilipoanza ile operation maalum ya kijeshi pale nchini Urusi alishutumu Marekani na nchi nyingine za magharibi na utawala wa Kiev kuandaa mipango ambayo inahusiana na silaha za sumu na mipango ya kutengeneza mabomu machafu ambayo yataidhuru Urusi pamoja na maeneo mengine. Sasa General baada ya kufichua tu kwamba Kumekuwa na uharibifu mkubwa sana kwenye ile Anglo-Saxon ambayo imekuwa ikichochewa na NATO. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi alizungumza siku ya Jumanne akasema Marekani wamekuwa wakimtafuta sana huyo jamaa na wametamka kwamba watazungumzia juu ya swala la mauaji wa mkuu wake wa masuala ya kemikali pamoja na mambo mengine, na watafanya hivyo Disemba 20. Na kwa hiyo tujiandae kisaikolojia, Urusi watazungumza tarehe 20, na ifahamike leo rais wa Urusi tarehe 19 anakutana na waandishi wa habari, atakuwa na mkutano wa kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na masuala mbalimbali, anajibu maswali mbalimbali, na ameruhusu mataifa mbalimbali duniani waandishi wa habari waweze kuuliza maswali yao ambao wanahitaji kuweza kuyafahamu. Nafikiri pamoja na mambo mengine litaulizwa swali hili la bwana Igor. Sasa baada ya hilo tukio ambalo limetokea ambalo Marekani wamehusika kwa 100% ni kwamba nimeona rais wa Marekani bwana Donald Trump ambaye anatarajiwa kuapishwa tarehe 20 amechukizwa sana na kitendo hicho ambacho kimefanywa na Kiev, na amesema Kiev imevunja sheria za kivita kwa kumlenga afisa mkuu wa kijeshi kule Moscow. Mauaji ya General Igor kule Moscow hayatazuia mazungumzo ya amani, lakini haukuwa mpango mzuri hata kidogo kwa Kiev. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais Donald Trump kupitia kwa mjumbe wake maalum anayefahamika kama Keith Kellogg aliyezungumza maneno hayo. Katika mahojiano na vyombo vya habari, huyo Kellogg yeye aliulizwa ikiwa mauaji ya Kirillov yatazuia mazungumzo ya amani kati ya Moscow pamoja na Kiev, ambayo bwana Trump anatarajiwa kuyazuia mara moja pindi atakapoteuliwa. Anasema sidhani kama ni kikwazo kwa kweli, lakini nasema hivi, kuna sheria za vita na kuna mambo fulani ambayo hayatakiwi kufanywa. Unapoua maofisa wakubwa, maafisa wakuu, maamiri na majenerali katika mji wao wa asili, ni kama umeongeza muda wa kupambana au unafanya kitu ambacho sio kizuri zaidi. Na anasema right, kama huyo jenerali angekuwa yupo katika eneo la vita, yuko vitani, basi wangesema ni sawa, ameuawa kwa sababu alikuwa yuko front, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yuko nyumbani na ameuawa akiwa nyumbani, basi hili ni tukio ambalo Ukraine pengine wanaweza wakalijutia zaidi, na watu wao wa NATO watalijutia sana, kwa sababu wao ndio ambao wamehusika moja kwa moja katika kuandaa huo mpango mpaka inafikia hatua huyo jeneral anauawa. Kwa hiyo pamoja na ile mihemko, pamoja na zile hasira mlizokuwa nazo, kuna kitu kinaitwa fact checking kabla haujafanya tukio lolote lile. Urusi sasa hivi ambacho wanakifanya, wamesema watatoa taarifa tarehe 20 mwezi wa 12 2024. Nadhani Team Russia tuvute subira kidogo ili tuone nini ambacho watajibu, lakini pia tusubirie bwana Vladimir Putin atatoa tamko gani kuhusiana na mauaji hayo ya kiongozi huyo mkubwa kabisa pale nchini Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.